Na ukitrackiwa, wacha nikuambie secret. Unaona most times kitu ikitrackiwa, tuseme 8 out of 10 times, mtu mwenye anashikangwa na hiyo kitu haikuangi yeye ndio aliiba hiyo kitu. Sana sana unapatanga ni mwenye aliuziwa, ama yani hata kama ako nayo, kuna tu there is something that transpired hiyo kitu ikamfikia, but most times ukichunguza yeye si yeye aliiba hiyo kitu. Like for example, ukiwa waizi wa tao, tao unadhani kuna mabroka wangapi? Tao kuna broka zaidi ya 100. Ukiingia hii, ukipita kwa hizi duka za simu huko kuna mabroka. Ukienda kwa malaptop kuna mabroka, kwa ma TV kuna mabroka. Yaani huo msee akikuchai tu simu hivi tao pale Moi Avenue, in the next 15 minutes anakuanga ashaiuza. Anaenda kama ameiuzia broker. Broker sasa, broker unajua mabroka wengi bado ni mafundi. Sasa yeye ndio anaanza kuchokorana na stori za tracking nini. Na hata kama kitu yako imepotea, kitu kama iPhone yako imepotea, 8 out of 10 times ukitrack mwenye utapata nayo si yeye mwenye alikuchai. Na ndio maana unasikianga avoid these second hand phones. Imagine unaweza nunua simu ya second hand ushikishwe handball, usikie msee alimadwa. DCI wakubishie, wakwambie sisi familia sasa hiyo inakwambia, sasa uko police station, familia ya marehemu inakuja inakwambia, imagine sisi hata hatuna haja na simu. Sisi hatuna haja hata na hizo vitu tuliiba. We tuambie tu mahali mlipeleka mwili ya marehemu. Ama tuambie tu mahali mlipeleka kichwa juu tulipata mwili yenye haina kichwa. Utaanza kujielezaje? Utaanza kujiexplainaje? Kama mimi natumia simu za M-Kopa. I have two phones na zote ni za M-Kopa and I'm very proud. Nilichukua moja nikamaliza kulipia, wakaniambia niende na 1500 nichukue ingine, nikaona kwani what do I have to lose, nichukue. Juu siwezi fika bei ya kununua simu mpya dukani sijui ngiri 50 sijui nini. Una get? Lakini mimi venye najua huwezi ni convince nichukue simu ya second hand. Hata refurbished phone mi siwezi kuuza. Bora ai, hata kama ninakujua mi huwezi niuzia kitu ya second hand nishike. Unaweza jipata na ngori ya handling stolen goods. Alafu unajua system ya Kenya. Mi nawambianga Kenya, you are guilty until proven innocent. Huku si kama majuu huko US at you are innocent until proven guilty. In Kenya you are guilty until proven rich. So avoid vitu za second hand. Alafu unaona mwizi hana hiyo time anafikiria ati hata ati atatrackiwa nini. Na ndio maana unapatanga mabroka wanakuanga wameomoka kama nonsense. Juu hao watu wananunua, mnaenda mnaiba kitu kama laptop ya ngiri 80, mko watu watano. Nyinyi wote ni machokora, hamna hata nyumba, hakuna amuaminiani, hakuna mtu anaweza enda alale na hiyo laptop kwake akuje nayo muuze kesho. Mkienda kwa broker wa kwanza, awatamkie 15,000 na mko mtu tano. Sasa hiyo mnaona ngiri tatu tatu ni do mingi. Alafu hiyo time mko mafala. Hata hujui specs za hiyo stuff, hata hujui bei yake kwa duka. So mkisikia 15K mnaona mmeanguki. Hapo labda kuna mmoja anasema si tuendeni kwanza tusikie broker ule mwingine. Unasikia ah, we uza hii kitu bana tugawane pesa, tutashinda tunafuatana fuatana, patia broker hiyo kitu, chukua hiyo do tugawane. Broker anawapatia 15,000, hiyo kitu anaenda anauza 50,000. Kwa nini huo msee asinunue Prado ama asi nini nini nini? Anyway, hii ni town na town ukilalisha tu kidogo utaamshwa. Lakini it is what it is bana.